Dabi ya Kariakoo ndani ya Zanzibar, na hapa tupo ni Forodhani, sehemu kubwa ambapo watu wengi huwa wanapenda kufika wakija Zanzibar, na tunakutana na mashabiki wengi wa Simba pamoja na Yanga. Tunapiga nao story mbili tatu kuelekea mchezo wa dabi ambao utachezwa kwenye uwanja wa New Amaan Complex kuanzia saa 2:15. Kama unavyowaona walivyopendeza, wengine wamevaa jezi, wengine hawajavaa jezi, sijui wanaogopa, sijui ni kitu gani. Hebu tupige nao story. Mambo vipi kaka?
Safi, niko salama.
Mzima? Ndani ya Zanzibar, dabi ya Kariakoo, unatazama vipi mchezo?
Mchezo sisi tunautathmini vizuri, tuko ndani ya Zanzibar hapa Forodhani tukiwa tunamsubiri Simba kumlalua.
Umetumia kauli ngumu kweli, Simba kumrarua. Na Simba naye ana kikosi kipana, kina Anicet Oura, Libasse Gueye, sajili dirisha dogo, wameonekana wakifanya vizuri. Kitu gani kinakupa imani sana ukiwa kama shabiki wa Young Africans?
Kitu kinachonipa imani kwa sababu Yanga imesajili vizuri na Simba wamesajili wazee, sisi tumesajili vijana. Kwa hiyo mbio za vijana Simba hawezi kuziweza.
Lakini wameonyesha wakina Oura, wakina Gueye kama ni wachezaji wazuri.
Hiyo kazi ya wachezaji ataichambua mchukuu wangu hapa.
Naye uko na Suda, shabiki kindakindaki wa muda mrefu sana.
Mchukuu wangu hapa ambaye niko na Suda.
Unasema jana umefikisha miaka 7 alafu mnaenda kucheza mechi ya 7 dhidi ya Simba, 6 wakiwa hawajapata ushindi. Unaiona ya leo Simba akipata ushindi, Suda? Au unautazama vipi mechi? Nakushikia mic.
Tunashinda kwa kishindo. Simba wamezoea kusema subiri mechi ijayo, subiri mechi ijayo. Yaani hiyo imekuwa kama kauli mbiu yao. Kila dabi wanakuja na matumaini mapya. Baada ya dakika 90 wanaondoka na sababu mpya. Mara o refa, mara o mvua, mara o mwekezaji, mara o Mangungu, mara o JSM anaharibu ligi. Visingizio vinacheza kuliko hata mpira yenyewe. Wananchi, tuendelee tulipoishia.
Kwa mnaendelea mlipoishia leo hii.
Naomba ushindi. Leo kina nani wanafunga Suda?
Maxi, Pacome, Dube, yoyote ile.
Kwa hiyo mabao mangapi?
5.
Mabao 5. Kama ulivyomfanya JKT Tanzania. Unaliona likiwezekana kweli?
Ndio.
Zile tano ambazo mliwahi kumfunga Simba zinajirudia?
Ndio.
Kweli?
Kweli.
Kipi kinakupa imani kubwa?
Mpaka umechoka. Kumbe unaiona mechi nyepesi sana.
Nyepesi sana.
Nyepesi sana. Bana, umefika Zanzibar na umekuwa ukitoa ahadi mbalimbali kuhusiana na mechi hizi zinapokutanisha watani wa jadi Simba pamoja na Yanga, lakini pia hata Yanga akicheza kimataifa, tumekusikia mara nyingi ukitoa ahadi. Leo kitu gani unawaahidi wachezaji wa Young Africans endapo watapata ushindi kwenye mechi ya hii leo?
Leo kwa sababu mimi ni mdhamini wa goli la mama la mechi za kimataifa, leo nimewaahidi nitawapa milioni 1 mshindi atakayeshinda.
Kwa mshindi. Kwa hiyo hata akishinda Simba fresh
Ndio nampa, lakini imani yangu inaenda na Yanga.
inaenda na Yanga.
Hiyo milioni
Okay, milioni kwa kila bao, milioni kwa ushindi.
ni milioni kwa ushindi.
Una imani sana na timu yako.
Na imani sana na timu yangu, pamoja na kwamba watani zangu wakiahidi yako pesa wanapata nguvu sana, lakini awamu hii sidhani, sizioni nguvu.
Hebu tupige story na shabiki wa Simba. Mambo vipi bro? Umemsikia Suda lakini?
Nimemsikia vizuri kabisa.
Suda anatamba.
Kabisa. Na mimi namuona mtani wangu kwamba ninachofurahi vizuri zaidi kwamba na furaha na mechi ya leo, na kama mimi ambavyo nina furaha. Mimi ninachoamini tu kwamba nimekuja kushuhudia mpira mzuri kama dabi inavyokuwa siku zote. Yeah.
Lakini mnaonekana kuja kinyonge kwa sababu ya kutopata ushindi ndani ya michezo 6 ambayo mmekuwa mkicheza kwenye mashindano yote, Ligi Kuu, FA pamoja na Ngao ya Jamii. Mechi 6 mfululizo bila kupata ushindi mbele ya mtani. Hii inawavuruga akili kiasi gani?
Kwenye mpira siku zote huwa kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna draw. Unapotokea kwamba umefungwa, lazima utoke na yale mapungufu ambayo yalifanyika kwa siku hiyo, uende ukajipanga. Na mimi naamini tumejipanga sana kupitia hizo changamoto tulizopitia katika mechi sita hizo zilizotoka za mwanzo. Mimi na imani watu wengi sana wamekuja na matokeo mdomoni. Lakini mimi na imani tunaenda kushuhudia mpira mzuri wa dabi ambao tumeizoea siku zote. Na imani tutakuwa na mpira mzuri sana leo.
Unaona ukishinda au ukitoa sare?
Siku ya leo mimi game ya leo tunashinda. Game ya leo tunashinda goli 3.
Nyingi sana kwa
Mbele ya Young Africans Goli 3.
Goli 3. Anafunga nani?
Goli ya leo Mpanzu lazima aweke kambani. Yes, na Nani Mwalimu Selemani, yes, Selemani Mwalimu mbili hapo.
Selemani.
Ubao unasoma goli mbili za Selemani Mwalimu na goli moja atafunga nani huyu.
Na tatu.
Unaweza kutabiri
Wachezaji kina
Yes.
kikosi cha leo mwalimu atakachoingia nacho?
Kikosi cha leo siwezi kutabiri kwa sababu sisi usajili yes, na Mpanzu, lakini mimi ninachotaka kusema tuna kwamba mwalimu ana mbinu nyingi sana.
Umemtaja mwalimu atafunga na Mpanzu.
Nimejaribu kufuatilia mechi kama tatu zilizopita, mbinu alizonazo ni nzuri sana kulingana na kikosi chetu ambavyo ni kipana na ni kizuri, na imani tutapata matokeo mazuri sana.
Libasse Gueye pamoja na kina Oura, sajili mpya hizi zimeonekana zikifanya vizuri kwenye mechi zilizopita za Simba, wengine wakiingia hadi kwenye rekodi za kufunga mabao, lakini hujawataja kwenye kufunga hii leo. Kitu gani kimekuogopesha hapa?
Amna akijanikopesha kitu chochote, lakini na imani Libasse Gueye ni mchezaji mzuri sana na utegemee kuona matunda mengi sana siku ya leo, dabi ya leo, na ni mtengenezaji wa magoli mmoja mzuri sana, na ina imani cross nyingi tu utaziona kutoka kwa Libasse Gueye, na usishangae sana kuona naye pia anazama chumvini pale. Kwa hiyo mimi ninachoshukuru tu kwamba mechi ya leo itakuwa ni nzuri dhidi ya mtani, itakuwa ni mechi nzuri sana. Watu waje washuhudie tu, waje kwa wingi, tutakuwa na mpira mzuri sana. Najua wengi watani wamekuja na matokeo, lakini mimi na imani kitakachotokea pale itakuwa na utofauti na kile walichokuja nacho.
Asante.
Nashukuru sana.
Ni mashabiki wa Simba pamoja na Yanga tukipiga nao story hapa visiwani Zanzibar. Wenyewe wamekuja kushuhudia dabi ya Kariakoo ndani ya kisiwa cha Zanzibar live. Wewe utatazama mchezo huu ukiwa wapi? Mimi ni Dana Songa, nyuma ya kamera ni Hatibu Mgeja. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa ajili ya kupata update mbalimbali ya dabi ya Kariakoo visiwani Zanzibar.